ITAJULIKANAJE kama una imani? Kwa sababu kuwa na imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani mtu mwenye imani anajulikana wakati hana kitu.
So unajua kabisa wewe mshahara wako milioni 2, uwezekano wa kununua kiwanja ni 90%. Alafu unasema nina imani nitanunua kiwanja. Hiyo sio imani. Unatakiwa ukiri imani wakati wewe mwenyewe unalala na njaa.
Hapo ndo useme mimi nitajenga Arusha, nitaendesha kwenye barabara za Arusha, nitalala kwenye nyumba yangu mwenyewe, kwa sababu imeandikwa mtajenga nyumba na kukaa ndani yake. Nitakuwa na fedha. Sema amen. Hata yule mume wako au mke wako ambaye unamwona kichwa chake hakieleweki, usimseme vibaya. Sema nashukuru nimeolewa na mume mzuri na mke mzuri anayempenda Mungu, anayemcha Bwana, anayependa maombi. Mkirie uwezo wa Bwana. Kiri, mtolee sadaka.
Usiseme nimeolewa na mume bwege, ndo itakula kwako. Utashangaa kila siku anazidi kuwa bwege. Hata kama unamwona mume wako ni mvivu, anachapa usingizi, anangoja tu ugali pale nyumbani. Sema nashukuru Mungu kuolewa na mwanaume mchapakazi mie jamani.
Mwanaume mwenye bidii huyu. Mwanaume anayejali, mwanaume anayetunza, mwanaume anayethamini, mwanaume anayeniweka karibu, mwanaume anayeniangalia. Jamani, nimependelewa. Asante Yesu. Toa na sadaka.
Utamwona huyo mwanaume anabadilika. Kama alikuwa anaamka saa 4 asubuhi, ataamka saa 12, ataenda kutafuta vibarua, atakuja na kitu mkononi.
Tumia ulimi wako, maana ni silaha ya vita. Tangaza kabisa, mimi sio maskini.
Mimi nakumbuka ule mwaka nafukuzwa, nimeshindwa kulipa kodi ya shilingi 4,000. Ndio wakati ambapo nikifanikiwa kupata sikio ugali wa Chinese, naweka bakuli kama 10 mezani, lakini kiuhalisia iliyopo ni ugali na mboga ya Chinese na maji ya kunawa na ya kunywa. Lakini pale naanza kusema hizi ni samaki sato za Mwanza, hapa ni maini kidogo, kuna kawali walimaua, hili jagi lina maziwa ya mgando, hapa ni juice. Alafu hapo kuna mboga za majani, ndio nazitaja sasa zile mboga za majani really. Sasa hizi ni mboga za majani, huu ni ugali wa dona. Alafu nilikuwa naishi na kijana ambaye alikuwa ni Mkatoliki, hajaokoka. Alikuwa anasema, Mjili, kama kuokoka ni hivi, mimi nakwambia haki ya Mungu umechanganyikiwa.
Lakini hivi ninavyozungumza kwenye meza yangu hivyo vitu vinapatikana. Leo vinapatikana. Haleluya. Mwaka 2000 nikiwa nimeshindwa kulipa kodi, nimefukuzwa, nimeenda kumwomba kijana nikae kwake. Ndio wakati nasema mimi nitajenga Arusha hii, mimi nitakuwa na ardhi Arusha hii, mimi nitakuwa na gari Arusha hii. Wakati huo sio kwamba nimeona maono, najua nguvu ya ulimi. Leo hii nina ardhi Arusha, leo hii nina gari Arusha. Aya, usiyenielewa una matatizo. Piga kelele, sema amen, haleluya.